Asiloweza. Nenda kwake nawe utaona utukufu wa Bwana. Yesu ni suluhisho katika mambo yote, hakuna gumu asiloweza. Nenda kwake nawe utaona utukufu wa Bwana. Dhambi ni kama ukoma, inaua tena haina tiba. Tiba ni kutubu na kumwamini Yesu. Tiba ni kutubu na kumwamini Yesu. Dhambi ni kama ukoma, inaua tena haina tiba. Tiba ni kutubu na kumwamini Yesu. Tiba ni kutubu na kumwamini Yesu. Usiende kwa waganga, usiende kwa wachawi kutafuta msaada. Ndugu, nenda kwa Yesu. Usiende kwa waganga, usiende kwa wachawi kutafuta msaada. Ndugu, nenda kwa Yesu. Yesu ni suluhisho katika mambo yote, hakuna gumu asiloweza. Nenda kwake nawe utaona utukufu wa Bwana. Yesu ni suluhisho katika mambo yote, hakuna gumu asiloweza. Nenda kwake nawe utaona utukufu wa Bwana. Usiende kwa waganga, usiende kwa wachawi kutafuta msaada. Ndugu, nenda kwa Yesu. Usiende kwa waganga, usiende kwa wachawi kutafuta msaada. Ndugu, nenda kwa Yesu. Yesu ni suluhisho katika mambo yote, hakuna gumu asiloweza. Nenda kwake nawe utaona utukufu wa Bwana. Yesu ni suluhisho katika mambo yote, hakuna gumu asiloweza. Nenda kwake nawe utaona utukufu wa Bwana. Usiende kwa waganga, usiende kwa wachawi kutafuta msaada. Ndugu, nenda kwa Yesu. Usiende kwa waganga, usiende kwa wachawi kutafuta msaada. Ndugu, nenda kwa Yesu. Yesu ni suluhisho katika mambo yote, hakuna gumu asiloweza. Nenda kwake utaona utukufu wa Bwana. Yesu ni suluhisho mambo yote gumu asiloweza. Nenda kwake utaona utukufu wa Bwana. Yesu ni suluhisho katika mambo yote, hakuna gumu asiloweza. Nenda kwake nawe utaona utukufu wa Bwana. Yesu ni suluhisho katika mambo yote, hakuna gumu asiloweza. Nenda kwake nawe utaona utukufu wa Bwana.
Sauti ya vijana.
Asante, nimeshukuru kwa wimbo huo na nyimbo zote mmeimbwa hapa. Ni nyimbo zinatutia mtisho na ni nyimbo zinatupea nguvu ili tuweze kufanya kazi ya Mungu kwa njia iliyostahili, na Yesu anaporudi mara ya pili atupate tuko tayari.
Na hakika kwamba ile accident inaweza fanyika, wachana ile ilifanyika Meru huko. Accident ile inaweza fanyika mpaka watu washangae, ni ile utaondoka duniani kama umjui Yesu Kristo. Si ni kweli? Hii ingine hiyo ni sosa, si ni kweli? Kwa sababu ukishakufa kama unamjua Yesu Kristo, na hakika kwamba anaporudi mara ya pili katika ile ufufuo wa pili, utapata kwamba sisi ndio tutamlaki mawinguni. Kwa hivyo tuweze kujiandaa kwa kurudi mwana wa Yesu, mwana wa Mungu mara ya pili, kwa sababu hivi karibuni anarudi. Kazi hii nafikiri karibu ishe, kila neno hili litaenda linasambazwa kwa haraka, vile the Revelation 14 nasema, si ni kweli? The three angels message, si ni kweli? Neno hili litafikia kabla kila vitongoji na linaenda kwa haraka. Kwa sababu ya hiyo sitaki kumaliza kwa muda, na alika elder aweze kuja kwa muda mfupi kwa sababu time imeisha, na naomba kwamba wale ambao ni wa mix block wale 11, tukimaliza tu hivi msiondoke, kwa sababu tutabeba hizi vyombo tukielekea mlangoni. Watu ya mix tukimaliza mubaki, tubebe hizi vyombo tukielekea mlangoni. Elder, karibu kwa dakika hii, vile Mungu atazungumza nawe, lakini naamini unajua mambo ya summary.
Asante. Asante Elder kwa jinsi ambavyo mnaendesha kipindi ama vipindi katika sehemu hii. Nashukuru sana. Sitachukua muda mwingi sana kwa sababu ya programs ambazo zinaendelea hapa katika sehemu hii. Ningependa tu kuwakumbusheni asubuhi mafundisho yetu yalikuwa yanauliza swali ya kwamba what is my worth in the eyes of the Lord, ya kwamba thamani yangu ni gani machoni pa Mwenyezi Mungu. Ninafikiri kufikia hivi sasa labda kwa njia moja ama nyingine umepata jibu kwamba umejua thamani yako mbele ya macho ya Mungu ni gani. Kwa sababu ya muda, ninaona nilikuwa nimepewa dakika zisizozidi 10. Nitajaribu sana vile Elder Ongeri amesema ni ya kwamba nitajaribu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakualika katika kikao hiki, utuongoze tunapoenda kujifunza mchana huu wa leo, kuanzia mwanzo hadi mwisho. Tutalishukuru jina lako. Tumeomba ya machache kupitia kwa jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amen. Mchana wa leo kuna mtume mmoja ambaye ningependa tuweze kumwangalia kwa upesi sana. Mtumishi huyu wa Mungu anaitwa Paulo. Nafikiri asubuhi tulipokuwa tunajifunza ni ya kwamba tuligundua ya kwamba baadhi ya wale ambao walitumikia vifungo mbalimbali Mungu aliweza kujidhihirisha kupitia kwao. Tukamwangalia Yusufu na sasa hivi tunamwangalia Paulo. Ningependa tu tuelewe kidogo Paulo alikuwa ni nani. Hapo mwanzoni, kwanza asili yake ni Rome, kwamba alikuwa ni Mrumi, lakini alikuwa anafundishwa, anapata mafundisho yake kupitia kwa mwalimu mmoja ambaye nataka tumuone katika maandiko. Huyo mwalimu wake alikuwa anaitwa nani na anapatikana wapi? Kabla hatujamwangalia, ni kwamba Paulo alikuwa mtenda dhambi mkuu. Ningependa tuangalie Acts 22 verse 3. Acts 22 verse 3 tuweze kuona huyu Paulo alikuwa anafunzwa na nani. Alafu jambo lingine ambalo tunastahili kulijua ni ya kwamba unapojaribu kuangalia maisha ya awali ya huyu Paulo, yalikuwa sio maisha ya kufurahisha, yalikuwa ni maisha mabaya Kwa sababu alikuwa anaua wale ambao walikuwa wanahubiri Injili. Hadi wakati ule alipokutana na Mungu, ndipo maisha yake tena yakaanza kubadilika. Sijui kama kuna mwenye amepata hilo. Acts 22 20, verse 3.
Kitabu ni cha Matendo ya Mitume 22 mstari wa 3. Maandiko inasema, mimi ni mtu wa Kiyahudi, nilizaliwa Tarso, mji wa Kilikia, ila nililelewa katika mji huu miguuni pa Gamalieli, nikafundishwa sheria ya baba zetu kwa usahihi. Ikiwa mtu, yani anasema nikiwa mtu wajidadi kwa Mungu kama ninyi nyote mlivyo leo hivi. Mstari wa 4.
Hapo tu huo watatu. Asante, asante. Paulo alikuwa na kila jambo ambalo lingemwezesha aweze kujiinua kwa sababu ya kwanza asili yake, na pili yale malezi na mafundisho ambayo alikuwa anapata. Lakini tunapata ya kwamba Paulo alikuwa ni mtu mnyenyekevu sana. He was very humble. Na kwa hiyo Paulo ukimwangalia maisha yake wa baada ya kuacha kuitwa Sauli, baada ya kukutana na Mungu, ya kwamba maisha yake ukiangalia vizuri yanajenga msingi bora wa Mkristo yeyote yule ambaye amemjua Mungu kuweza kuufuata. Kwa hivyo kuna mambo manne ambayo ningependa kwa haraka sana kuyataja kuhusiana na huyu mtumishi ambaye alikuwa anaitwa Paulo, kwamba alipokuwa vifungoni, huo ndio ulikuwa wakati wake bora wa kuweza kueneza Injili. Aliweza kueneza Injili kupitia kwa nyaraka au barua zile ambazo aliandikia makanisa mbalimbali. And by the way, huyu Paulo aliweza kuandika barua takriban 13 akitoa himizo, akiweza kuwatia Wakristo moyo katika makanisa yale ambayo yaliyokuwa pale. Jambo la pili ambalo tunaliangalia kuhusu Paulo, ninaenda haraka kwa sababu ya muda. Jambo la pili ambalo tunajifunza kutokana na huyu mtumishi Paulo ni ya kwamba alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amejinyima sana kwa ajili ya kuhubiri ama kueneza Injili. Yaani ukiangalia kila wakati yeye alikuwa anafikiria na kuweza kupoint out ama kuonya Wakristo kuhusiana na zile dhambi ambazo walikuwa wanapitia ndani yake. Jambo la tatu kuhusu huyu Paulo ni ya kwamba he was focused on God's calling in his life. Ya kwamba alipojua ya kwamba Mungu amemuita katika huduma yake, alijitolea kabisa, alijitoa na kuweza kutazamia kuishi kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Paulo alikuwa kila kitu kwake kilikuwa ni evangelism. Yani alikuwa kazi yake kubwa ilikuwa ni kueneza Injili. Hakuogopa, hakuweza kuona kitu chochote ambacho kingeweza kumzuia yeye kuweza kueneza Injili. Jambo la nne na ndilo la mwisho ni ya kwamba he lived with eternity in mind. Katika maisha yake yeye alikuwa anaona, hakuwa anaona yale mateso ambayo alikuwa anapitia. Hakuona vile vifungo ambavyo alikuwa amefungwa hapa duniani. Yeye focus yake ilikuwa ni eternity. Alikuwa amejua ya kwamba Lile ambalo litamsaidia ni ya kwamba ako na mahali ambapo angeenda kuishi baada ya maisha haya ya hapa duniani. Ndugu yetu Mwaura hapa amesema amefungwa kimwili lakini kiroho ako vipi? Hilo ni jambo la kutia moyo sana. Tunafurahi tunaposikia hivyo ya kwamba hata wale wengine ninawaomba ama na kuwahimiza ya kwamba muweze kuona ya kwamba hivi vifungo ambavyo tumefungwa vya kimwili havina maana yoyote, ni ya kwamba tuko uhuru kiroho, na hilo ndilo la muhimu zaidi. Ningependa tusome fungu moja ambalo ni Philippians 3:14, tuone kitu fulani pale kuhusiana na huyu Paulo. Philippians 3:14, hiyo tu 14.
Inasema, nakaza mwendo anasema ya kwamba nakaza mwendo nikiifikilia mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu.
Asante, asante. Inasema ya kwamba anakaza mwendo akiitazamia ile medali ya dhahabu ambayo ameahidiwa. Na hilo ndilo himizo ambalo ningependa niweze kuwaachia ya kwamba let us focus in eternity, ya kwamba baada ya vifungo hivi vya mwili, vya kimwili, tuna lile ambalo tumeahidiwa na Mungu wetu, na hilo ndilo la muhimu zaidi katika maisha tunayoishi katika ulimwengu huu. Na Mungu wetu aweze kuwabariki. Ningependa kumwalika kiongozi wa Dorcas aje ili atuongoze kwa ombi la kufunga mafundisho yetu ya leo, na wenzangu ambao nimesikia leo wanaitwa members, ningependa kuwapa moyo kwamba tuweze kuendelea kuishi tukiwa tunamtumainia Mungu. Mungu wetu awabariki.
Tunyenyekee, tufunge macho ili tuweze kumshukuru Bwana. Baba wetu na Mungu wetu mkuu na mtakatifu, wewe uketie katika kiti cha enzi mbinguni na ndani ya mioyo ya watakatifu wako, tunakushukuru na kukuhimidi kwa maana unastahili sifa na utukufu. Asante kwa sababu umekuwa pamoja nasi, umetulinda na ukatuongoza tukaweza kufika mahali hapa ambapo tumekutana na ndugu zetu wapendwa hao ambao wanakupenda Bwana wetu. Wacha uwepo wako uendelee kuwa miongoni mwao. Yale tumeweza kunena tangu asubuhi ya kukutukuza na kukukaribisha katika mahali hapa Bwana, tuwaomba ya kwamba yaweze kupata nafasi katika mioyo ya wapendwa hawa, hata na sisi pia. Na sasa hivi imefika wakati tunapotaka kuachana. Nataka kuwakabidhi mikononi mwako Mungu wetu, uweze kuwalinda, uweze kuwazingira, uwepo wako usiweze kukosekana miongoni mwao siku baada ya siku. Nasi tunapotaka kuondoka, tuwajiachilia mikononi mwako, tuwaomba uongozi na ulinzi wako mpaka tuweze kufika salama. Ikupendeza siku nyingine tuweze kukutana Mungu wetu, sifa na shukrani zitarudi kwako. Tusipokutana katika dunia hii, andaa kila mmoja kwa ajili ya mbingu Mungu wetu. Na neema yako itoshe kila mtu kwa siku hii na hata milele, na ni katika jina kuu la Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Mungu wetu aweze kuwabariki.
Asante. Nafikiri tumefika tamati. Kwa hakika kama tungekuwa na time tungeendelea mpaka 6 wakati Sabato inaisha, si ni kweli? Naomba kuna mzee hapa wangu anatoka Docs. Wapi yule mzee? Nani anakaa pamoja naye? Yule mzee anakaa Docs.
Kuna msemo utawevia
Kuja hapa mbele.
anakuja sasa asikii, lakini ana
Hiyo mzee ako na matatizo ya kutosikia, lakini akosi kanisa. Lakini nafikiri Mungu anazungumza naye kupitia kwa njia nyingine. Because hatuna mkalimani yule wa kufanya nini ya signs, lakini anasikia.
anaandika mzuri sana.
Happy Sabbath.
My name is David Kilel. I'm having hearing problem and I cannot understand communication. And I am having, I cannot move see. Well, I can see, I can see, I can see. So I'm happy to see you. I'm happy to see you.
Mnasikia anasema ana uwezo wa kusikia kidogo, si ni kweli? Na anafuatilia mafundisho. Naomba kwamba Mungu aendelee kumshikilia, na ni mzee wa imani kabisa. Asante. Mahali mnaenda mzidi kumwombea na wengine kama hawa, si ni kweli? Na nafikiri tumefika tamati kwa sababu ya time. Nasema kwamba nashukuru kwa kanisa la Londa Central kwa kututembelea. Tumekula neno Elda. Shukrani kwa mafundisho hayo. Mungu amezungumza naye kupitia wewe, na tunashukuru sana kwa lelo neno tumepata siku ya leo. Naamini kuna hatujatoka bure. Hata wale ndugu zetu wakilala siku ya leo, Mungu atawalinda, na tunaamini mtarudi wakati mwingine. Wakienda wageni wetu waambie aje washiriki wengine, kwa sababu hawakuja wote, apeleke salamu. Kwa hivyo tumefika mwisho. Sitaki tuendelee kupoteza muda kwa sababu.